Yo, mambo vipi? Naitwa R Mood President aka Rais wa Vijana. Hii ni Tanzanite Media. Kazi yetu ni moja tu, kukusanyia taarifa mbalimbali za kiburudani, za kijamii, za kiuchumi na nyinginezo. Unazipata hapa kwa mara ya kwanza kupitia Tanzanite Media. Lakini pia kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji tofauti tofauti. Kazi yetu ni kuwapa platform kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni Tanzanite Media. Today nampigia simu mdogo wangu kabisa, anaitwa Mpole, miongoni mwa vijana ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wa kizazi kipya. Leo nampigia simu kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na kazi yake ya sanaa tangu anaanza mpaka right now na mipango yake pia kwenye game na vitu kama hivyo, na ukizingatia hivi karibuni pia ameachia projects ambazo zinafanya poa sana. So right now namvutia waya Mpole kwa ajili ya kupiga naye story kupitia Tanzanite Media. Hii ni Tanzanite Media, Tanzanite Media baby. Yes, yes, yes. Oi, oi, oi.
Yupo. Nakwaje bro?
Mambo vipi?
Fresh I say.
Uko poa?
Niko poa kabisa kaka.
Uko live kupitia Tanzanite Media, Tanzanite Media, uko live kabisa.
Okay, sawa sawa.
Yeah, kwanza mimi nakufahamu kama Mpole, lakini ningependa zaidi mtazamaji wa Tanzanite Media akufahamu wewe kama nani, unatokea wapi. Moja kwa moja tuende kwenye lengo la kukuvutia waya leo kupitia Tanzanite Media.
Okay, ndugu mtazamaji, mimi naitwa Jonsoh Mpole, Mpole kabisa, nikiwa natokea Morogoro, Tanzania. Yes.
Yeah, unatokea Morogoro, Tanzania. Wapi sasa? Morogoro ni kubwa my brother.
Natokea Morogoro, maeneo ya Kilosa.
Kilosa. Yeah, for sure. Na muda mrefu kidogo umekuwa ukiishi Kilosa, ukifanyia harakati zako ukiwa Kilosa, na nakumbuka ulishawahi kuniambia kwamba una mpango wa kutoka Kilosa kwenda Dar es Salaam. Hii mipango imegonga mwamba brother, au kipi ambacho kinaendelea?
Hapana, hamna mpango uliogonga mwamba, sema tu kuna vitu naviweka sawa ili hata nikidondoka town mambo yaweze kuwa sawa, si unajua tena
Yeah.
tunafanya mziki huku tunafanya mambo mengine. Yeah.
Upo karibu na baadhi ya wasanii kama Dulla Makabila, lakini pia kina Hamis wa BSS ni washikaji ambao uko nao karibu. Hawajawahi kukushauri kwamba uende mjini hivi karibuni?
Napata ushauri kupitia watu wengi sana, wasanii wengi sana nawasiliana nao, kwa hiyo wananiambia niende, lakini mipango yangu bado haijakaa sawa, ila muda wowote naweza nikadondoka town.
Unadhani paka uwe na nini ndio kitu ambacho kitakufanya utoke Kilosa kwenda Dar au kuja Morogoro mjini?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho napambania kwa sasa hivi, napambania management. Unajua management ndio itanifanya mimi nitoke huku niende kule nistiki na kitu kimoja, nistiki na music. Elewa? Kwa sababu nimekuwa nikienda nikirekodi narudi, naenda na rekodi narudi. Kwa hiyo nikipata management naweza nikaenda direct moja kwa moja na nikafanya maisha yangu kule kule, maisha ya muziki.
Yeah. Ulishajaribu kutafuta njia za kupata hiyo management, uligonga mwamba au kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na management?
Yeah. Kuna baadhi ya watu wanakuja lakini maelewano yanakuwa sio mazuri, yani hatujafikia mwafaka baadhi ya watu, lakini watu wanakuja wanataka tufanye kazi lakini bado hatujafika mwafaka. Kwa hiyo nadhani tukifika mwafaka nitawaambia watu kwamba nini kinaendelea.
Yeah, umefanya kazi na maproducer wengi wa hapa mkoani Morogoro kina Brant na wengineo, lakini pia kuna baadhi ya maproducer kutoka Dar es Salaam umeshafanya nao kazi. Hawa wote hawajawahi kukushauri kwenda kule au kukuambia bana, sisi tutakusimamia, inabidi uwepo huku, kama kina Brant na wengineo ambao umefanya nao kazi wa nje ya mkoa, nazungumzia Dar es Salaam.
Dar es Salaam wapo maproducer kibao ambao tunafanya nao kazi. Kuna producer wangu mmoja still naanza music, nilikuwa naye mpaka sasa hivi ananiambia kwamba njoo tufanye kazi huku, usiwaze kuhusu kitu chochote kile, njoo tufanye tu kazi. Lakini ni mimi tu tayari wangu kuwa tayari kwenda kufanya naye kazi, ila sina muda mwingi sana nitaenda.
Yeah. Kama kuna hiyo opportunity ambayo imejitokeza, kipi sasa kinakwamisha?
Nadhani ni mambo yangu tu binafsi, mambo ya kifamilia ndio nafanya na kwa hivyo.
Yeah, okay, kwa hiyo una mpenzi ambaye anafanya hizo movement zote zistaki baby au ni nini? Naona pia namna ambavyo umekuwa ukiposti babies kupitia mitandao yako ya kijamii, kuna baby ambaye anasimamisha harakati za music.
Hapana, kwa sababu mwanamke wangu kakuta mimi nafanya music, kakuta nipo kwenye industry, kwa hiyo hawezi akasema kwamba kitu fulani usifanye, kitu fulani fanya, hapana. Ila ni mimi mwenyewe tuna mambo yangu ya kifamilia ndio yanafanya na kuwa hivyo.
Ila sio mwanamke, sio baby, sio nani, hapana.
Yeah.
Yeah.
Na hii project yako ya mwisho kabisa kuiachia ni Baby Wangu, si ndio?
Yeah, of course.
Na hii haihusiani kabisa na mahusiano. Yaani umetoa tu wimbo wa Baby Wangu lakini wewe hauna baby.
Mahusiano nayo kabla sijatoa hiyo ngoma nilikuwa na mahusiano. Mahusiano yapo. Japokuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa sasa hivi na tunavisolve mimi na mtu wangu, lakini mahusiano yapo, mtu yupo. Ila bado tu hatuko sawa, kuna migogoro. Si unajua tuna mahusiano mzee wangu.
Migogoro inahusiana na kazi yako ya muziki. Tumeona pia wengi wameachana kwa sababu hizo. Vanessa na Jux waliachana kwa sababu ya wivu kwenye music na nini, huyu amechelewa kurekodi ngoma na nini, amechelewa kurudi home. Imetokea mafarakano kama hayo, end of the day wakatemana. Na wewe pia inahusiana na hivyo kwamba harakati za music zinamtoa kwenye reli baby mama.
Hapana, yani imetokea misunderstanding tu kati yangu mimi na yeye, kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo tunajaribu kuviweka sawa, baada ya hapo kila kitu kitaendelea. Lakini kuhusu swala music, yeye pia anapenda mimi nifanye, siamini kama hataki, kwa sababu mimi nimempata kupitia music, naweza nikasema hivyo.
Yani alikuwa shabiki yako yani.
Elewa. Yaani alikuwa ni shabiki yangu mkubwa sana. Elewa. Kwa hiyo hivyo combination ikakubali, tukadate, lakini hawezi akasema hata siku moja kwamba niache muziki au nimechelewa kurudi, imekuwa hivi na hivi, hapana. Yeah.
Umekuwa ukiwaposti wasanii wengi na wamekuwa wakiview pia kwenye Insta story yako, lakini pia hata WhatsApp umekuwa ukishare na mashabiki zako wengine. Hawa wasanii sijaona collab yoyote kutoka kwako na msanii mkubwa. Hawa wasanii unawatumia vipi? Hao sio wasanii wa ndoto yako kufanya nao kazi?
Katika hilo swala ni kweli nimekuwa na share link za wasanii wengi sana, na wengi wamekuwa wakija inbox wakitaka to share link, lakini nafanya hivyo for love, yani unaelewa. Mimi nafanya muziki lakini ni shabiki wa muziki mzuri, unaelewa. Kwa hiyo mtu akifanya muziki mzuri lazima ni support, unaelewa bro. Na kuhusu mipango ya kufanya nao kazi, mipango ipo, tumeshaongea baadhi ya wasanii, ni mimi tu kudondoka town na kwenda kufanya nao kazi. Na project yangu ya kwanza nataka niwa promise mashabiki zangu, project yangu ya kwanza itakuwa ni featuring na msanii
Msanii yupi huyo?
ambaye anafanya vizuri. Tusitaki nimweke wazi kwa sasa hivi, ila yupo ambaye natakiwa tufanye naye kitu.
Unaweza ukatutajia watatu kati yao tuotee mmoja ndio utafanya naye kazi? Yaani unaweza ukatupa ABC afu sisi tuotee wenyewe.
Inawezekana, lakini
Na wataje hao ambao mmoja wapo ndio utafanya naye kazi, wataje.
kuna madugu ambao wanafanya vizuri sana, naelewa, na wamekuwa washikaji zangu wa karibu. Kwa hiyo kuna Clownio, kuna MJ,
MJ, yeah.
unampata MJ anafanya vizuri sana pia.
Yeah.
Kuna Kuchi.
Yeah.
Yani watu ambao nime wa target kwamba nifanye nao kazi, lakini sio wao tu, ni watu wengi, wasanii wengi sana ambao nina plan nao.
Yeah.
Kwa hiyo wengine nimeamua tu kuwaweka pending, lakini nataka nianze nao hapo kwanza.
DULLA Makabila mwanao sana. Tutarajie kuona dude la Singeli kwa kuwa ni mwanao sana DULLA Makabila.
Ya, ni mwana, ni kweli ni mwana, na mimi kuna kazi ya Singeli nishafanya, sema tu msanii nilofanya naye bado hajaamua kuiachia, lakini na Singeli ambayo tushafanya tayari. Kwa hiyo inaweza ikatokea kitu chochote kile katika muziki wa Singeli, na ninaweza kufanya Singeli vizuri sana.
Na ndoto yako kufanya kazi na msanii upi zaidi Tanzania na hata nje ya Tanzania? Tuanze Tanzania nyumbani. Ndoto yako kufanya kazi na msanii upi zaidi ambaye unamkubali mno?
Msanii wa kwanza kabisa, unajua wapo wengi sana, lakini I say ni wengi. Ni wengi, ila
Wa kwanza ambaye yuko top kwenye wa kwanza kuna wa pili, wa tatu na kuendelea. Yule wa kwanza kabisa.
wa kwanza kabisa mimi nilikuwa na tamani sana nifanye kazi na Dawei.
Dawei.
Dawei anamkubali sana, anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nifanye naye.
Sure. Ulishajaribu kumtafuta Dawei?
Dawei nimeshawahi kufanya mawasiliano, nimeshawahi kufanya, lakini bado hatujafikia swala la kufanya kazi, lakini na imani tafanya naye kazi, na imani hiyo.
Kipi zaidi kinakuvutia kutoka kwa Dawei? Yaani muziki wake, uandishi wake, au kipi ambacho kinakuvutia zaidi kutoka kwake?
Dawei muziki kwanza, cha kwanza kabisa uandishi. Ana uandishi mzuri. Unajua nimeanza kumfuatilia Dawei nyuma sana, yani mimi shabiki yake mkubwa naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo napenda sana anavyoandika, napenda sana vocal yake. Kwa hiyo napenda kila kitu anachokifanya.
Yeah.
Na mtiririko wake wa kazi zinavyotoka napenda sana. Kwa hiyo nilikuwa na wish sana.
Yeah. Haina noma Mpole. Mimi nataka nikupe nafasi ya kuzungumzia project yako ambayo umeiachia na video itakuja hivi karibuni. Tuambie project zako zote, hiyo ambayo utaiachia video, ambayo ulishaiachia audio kitambo na nyingine zote zinapatikana kwa jina lipi, unapatikana wapi? Nadhani itakuwa nzuri pia kwa watazamaji wa Tanzanite Media kukufuatilia mzee wangu.
Okay, nashukuru sana. Bana, mimi naitwa Jonsoh Mpole kama nilivyowaambia. Ya hivi soon natarajia kuachia video yangu ya Inatosha. Ni video ambayo ni kali sana, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo nahitaji attention, nahitaji watu wanifuatilie sana katika mitandao yangu ya kijamii. Kila sehemu, Instagram napatikana kwa jina la Jonsoh_Mpole. YouTube natumia tena Jonsoh Mpole hivyo hivyo. Facebook pia hivyo hivyo na TikTok, kila sehemu unanipata kwa Jonsoh Mpole, Jonsoh Mpole.
Jonsoh Mpole kote.
Ya Jonsoh Mpole, kila sehemu unanipata Jonsoh Mpole.
Basi mimi nashukuru sana mwanangu. Unaweza ukashare namba yako ya simu pia au watu wakikucheki huko tunakuwa mmemaliza.
Okay, sawa. Namba yangu ya simu nomo napatikana kwa 0718 47 48 28.
Yeah. Na WhatsApp?
WhatsApp ni 06 21 39 44 78.
Basi ndugu wangu, mimi nikutakia kila la heri bana kwenye kazi zako.
Asante sana bro, tuko pamoja sana. Nashukuru sana kwa muda wako. Naipenda sana Tanzanite Media.
Nakubali mwanangu.
Okay, fine.
Poa.